Mimi naamini Katibu Mkuu Dr. Fatma, twende tukafanye ile masuala ya kufuatilia hivyo vituo ambavyo vinataka kufungwa ili tuelekeze nguvu zetu zaidi katika vituo ambavyo vitakuwa vinatoa huduma. Unaona, unajua kawaida tu ya binadamu tunataka kila jambo lile linaloturidhi sisi ndio liwe. Yaani tunapenda kuwa katika status quo. Ni kweli. Lakini kama kuna mambo ambayo inabidi lazima tuyachukulie hatua, tuyachukulie hatua. Unaweza ukawa na vituo vyako 30 lakini hata robo, yani kipo kipo tu hicho kituo. Lakini pengine unaweza ukawa nazo vituo vyako unasimamia 15 na vina nguvu, fedha zinapatikana, sijui kuna backup ya umeme, majenereta, basi utaona kazi yako inakwenda vizuri. Kwa hivyo mturuhusu, sawa, kila mtu, siasa kwetu ndo chakula chetu, lakini kuna vitu tunafumba macho kidogo, na kama kuna hilo jambo la watu kuona kwamba wanazuia hiyo, muda wa siasa umeshapita, sasa hivi muda wa utendaji, twende tukafanye kazi. Hiyo proposal kama ipo basi twende tukaifanyie kazi. Semi kama kuna maeneo hamjitahidi, mnajitahidi. Binafsi yangu unakwenda katika maeneo mengine unahisi watu wana struggle na wana struggle, wanahangaika kuwa save mama wajawazito, tumekwenda sijui hospitali gani, sijui kaenda katafutwa daktari hivyo mama anajifungua, sijui kapata matatizo, sijui kafanya nini, sijui alikuwa haya, lakini angalau nimeona mimi, nimeshuhudia mimi mwenyewe watu wanavyojitahidi, wanakwenda mbio, ngoja sasa hivi si mwite nani, mwite, wanakwenda mbio kweli. Lakini kuna vitu vingine bado vinafanyika ambavyo watu hawafurahi. Poleni, lakini ndio kazi ambazo za kuhudumia jamii moja kwa moja zinakuwa sio rahisi sana, lakini tunaomba tuna kule kitu ambacho Mungu ametupa, ile moyo ule, hebu tu revive sadaka zetu ziwe ni katika kusimamia kutoa huduma kwa jamii. Changamoto zipo jamani, msije mkasema kwamba nafahamu, nimekusikieni nyote, nimekusikieni. Sisi tutafanya lile ambalo litahakikisha kwamba kidogo tunapunguza huu mzigo, lakini vile vile na nyinyi kwa upande wenu tuwajibike kwa kuwasimamia wale watumishi ambao wako chini yetu. Wale ambao mko katika vituo hivyo ambao sio moja kwa moja mnaotoa huduma, fanyeni wajibu wenu. DMO hataweza kufanya kazi kama wewe hujafanya kazi yako. Hii kazi hii ya DMO manake ni chain kutoka chini huko mpaka kuja juu kafikia yeye. Tufanyeni kazi, tusimamie, tuhakikishe huduma hizo zinatolewa. Kilichokuwa kipo chini ya uwezo wako unakipeleka, lakini kile ambacho kimo ndani ya uwezo wako fanya jitihada ukifanya kwa vile kipo ndani ya uwezo wako. Jitahidini jamani, tujitahidini. Lakini ninaamini kwamba hali tuliokuwa nayo nyuma sio leo. Juu ya yote kuna improvement imepatikana. Tutumie hiyo ili kuona kwamba tunatoa huduma za watu.